Kwa jina naitwa Abigaili Filipo Petro. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu ameniponya. Nimekuwa na taabu ya kusumbuka na vidonda vya tumbo takribani miaka 21.
Miaka 21 unasumbuliwa na vidonda vya tumbo.
Ndiyo.
Ndio.
Na vilikuwa vinanisumbua, inafika sehemu tumbo linauma.
Ndio.
Mpaka kifua kinauma hadi kichwa. Vikipoa naanza kusikia kizunguzungu.
Haya.
Lakini namshukuru Mungu tarehe 1 nilivyokuja hapa.
Ndio.
Baada ya mtumishi wa Mungu alivyokaribisha watu wenye shida mbalimbali.
Ndio.
Nilipita nilivyokanyaga tu pale madhabahuni.
Ndio.
Ghafla nilisikia kitu kama shoti. Kilitokea
Kasikia kama shoti inatokea wapi?
Ilitokea hapa ikazunguka hivi.
Kwenye tumbo ikazunguka kuja mgongoni.
Ndio.
Ndio.
Nikamshukuru Mungu nikasema asante Mungu kwa kuwa umenikumbuka. Nimekuwa nikiomba muda mrefu nisaidie uniponye. Lakini kwa sijaweza kufunguliwa. Kwa hiyo nikasema Mungu asante. Nikatamani nirudi kwa sababu nilikuwa nimeshapona. Lakini nikasema ngoja nisubiri Mungu.
Kwa hiyo una uhakika sasa umeshapona?
Nimeshapona kwa sababu nilikuwa siwezi kufunga na kuomba hata masaa 12 yalikuwa yananishinda.
Oh. Lakini tangu umefunguliwa sasa unafunga na kuomba na vitu ambao ulikuwa na ambao huwezi kufanya ulikuwa sasa unafanya.
Nafanya kwa sababu maombi yale ya siku 3 toka tarehe 3 mpaka tarehe 5 niliyahudhuria yote, sikusikia tatizo.
Tatizo likawa halipo. Mpe Yesu makofi kabisa.
Likawa halipo tena.
Clap for Jesus.
Asante.
She had been suffering from ulcers for 21 years. But when she came here on 1st January and Bishop Elibariki Sumbe was praying, she invited the people that had different problems. She was one of them. She said she received her healing. And to prove that, we had the fasting and prayer for 3 days. She joins with no problem. So she's here to give glory to God that God have healed her.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Sikuishia hapo, nikasema Mungu nataka nihakikishe kama umeniponya. Nikachukua masaa 24 nikiwa kwenye maombi, lakini sijasikia tatizo lolote.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Hali hiyo isirudi tena.
And that situation won't go back, won't come back.
Barikiwe sana. Asante.
And God bless you.
Amen. Amen.